Mungu uliye mtakatifu, Bwana wa majeshi, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye anasikiliza ujumbe huu. Sante Mungu, ninalileta taifa langu Tanzania mikononi mwako. Siku ya leo ninaleta kanisa lako mahali popote mikononi mwako. Bwana unayeishi na kutawala, Roho wako Mtakatifu atuongoze katika wema na fadhili zako. Ninamleta ndugu msikilizaji, kijana, binti, baba, mama siku ya leo. Tazama Bwana, ni wewe ulimpanda kwa mzabibu mwema, lakini wako watu waovu waligeuza maisha yao kuwa mzabibu mwitu. Siku ya leo ninaomba e Bwana, wasiwe mbegu mbaya. Siku ya leo ninaomba Bwana, wakawe mzabibu unaozaa matunda katika kila jambo analolifanya. Kwa neema ya Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi ninaomba, amen. Ndugu msikilizaji na mtazamaji unayenifuatilia, mwanangu, mahali popote, naitwa Prophet Jolam. Niko kwenye madhabahu ya El Olam, kiongozi wa madhabahu ya El Olam Center for Grace and Favor iliyoko Makongo Changanyikeni, katika geti la shule ya White Lake ndiko tulipo. Madhabahu yetu ndiko inapatikana. Na karibu sana, nichukue nafasi ya kukukaribisha sana. Siku ya leo niko na ujumbe mfupi kwa ajili ya kusema na wewe. Ninasimama kwa kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Biblia inasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Nitarudia tena kusoma mstari huu. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Mstari wa 22, maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Siku ya leo niko mahali hapa. Watu wengi Mungu aliwatengeneza na walizaliwa na wakafanikiwa. Mungu alikuumba ili uwe mzabibu mwema, mzabibu mwema unaozaa matunda. Alikuumba uwe mtu unayetamanika. Alikuumba ili uwe mtu uliyebeba baraka. Lakini wako watu waovu. Kuna mambo mawili nataka nizungumze mahali hapa. Wako watu waovu, wako watu watendao maovu, wako watu waligeuka kuwa mzabibu mwitu kwa sababu ya matendo yao ya uovu. Wako watu waliowageuza watu kuwa mzabibu mwitu kwa sababu ya uovu wao. Ninaposema juu ya uovu, ninazungumza juu ya hila ambayo ni tamaa ya kibinadamu katika kutaka mafanikio ya haraka. Hawa hubeba nguvu ya kuwaharibu watu, kuwageuza kwa mizabibu isiyo na matunda. Na kuna mtu mwingine ni mtu aliyeishi na mtu aliyezaliwa na mtu aliyekuwa, ni mtu aliyestawi, ni mtu aliyefanikiwa, lakini kwa sababu ya maisha ya dhambi na maisha ya uovu huwa yanamgeuza mtu kuwa mzabibu mwitu. Siku ya leo nina ujumbe mfupi sana ambao ninaweza kusema na wewe. Ishi maisha matakatifu, sio maisha ya dhambi. Ishi maisha matakatifu, sio maisha ya uovu. Uovu ni nini? Uovu ni matendo yanayokithiri ya kujirudia rudia ambayo Mungu hayapendi uyafanye. Uovu ni mambo ambayo mabaya ambayo yanaendelea, unayaendelea kuyafanya ambayo Mungu hayapendi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Mahali hapa kuna mambo mawili, usije ukachanganya dhambi na uovu. Dhambi ni uasi mbele za Mungu, lakini uovu unaoonekana hapa mbele za Mungu ni yale mambo mabaya ambayo yanajirudia rudia kila mara katika maisha yako, husababisha kumgeuza mtu utu wake halisi wa ndani, kugeuza huduma yako, kugeuza baraka zako, kugeuza ofisi yako, kugeuza biashara yako kuwa mzabibu mwitu. Baraka zitaanza kunyamaza, mafanikio yataanza kuondoka. Siku ya leo nichukue nafasi hii nikuombee kwa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye ananisikiliza, mwanao mpendwa. Siku ya leo ninaomba Roho wako, e Mungu unayeishi na kutawala, kaa ndani yake, mgeuze awe mzabibu aliyeharibiwa na nguvu za giza kwa sababu ya uovu wa watu. Ninaomba ukamfanye kuwa mzabibu unaofaa, mzabibu unaozaa matunda.
Katika jina la Yesu Kristo mwanao ninaomba nikiamini, amen. Center for Grace and Favor, Prophet Joram ndilo jina langu. Mungu akubariki sana.